السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لا تدركه الشواهد ولا تهويه المشاهد ولا تراه النواظر ولا تحجبه السواتر. الدل على ذاته بحدوث خلقه وبحدوث خلقه على قدامه. ثم الصلاة والسلام على النيد الأعظم حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا المدفون في المدينة صاحب السكينة أبا القاسم محمد. صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المكرمين والمنتجبين المغير الميامين سيما عين الرسول الزهراء البتول وحجة الله في الأرضين سيدنا وإمام زماننا وولي أمرنا وصاحب نعمتنا مهدي هذه الأمة والطاووس أهل الجنة الحجة ابن الحسن العسكري فداه أرواح العالمين. Amma ba'd. Ndugu na dada zangu wa Kiislamu, wakubwa na waheshimiwa kwangu, wapenzi na wafuasi wa Ahlul Bait, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min babin man jalasa majlisan yuhya fihi amruna lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Raufu kwa kutupa afya, uwezo na nguvu ya kukutana tena, haya yakiwa ni masiku ya majonzi, masiku ambayo wingu la simanzi limetanda kote na nyoyo za waumini kusononeshwa na tukio lililotokea katika mji wa Karbala wa Balaa. Pili ni kuwashukuru mahudamu wote ambao wanajizatiti kadri wawezavyo katika maandalizi haya, bila kusahau wapishi wetu wanahakikisha kwamba gurudumu hili linakwenda mbele, na muomba Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema inshallah. Bila kusahau mahatibu walionitangulia, naomba kwamba Mwenyezi Mungu awazidishie elimu, baswira na hekima pamoja na kizazi chao. Mwisho ni kuwapongeza na kuwashukuru nyote mlioacha kazi zenu mbalimbali mkaja kuhuisha majalis kama hizi. Inshallah katika siku ya malipo ujira wenu mtauona inshallah. Kama ilivyo ada yangu katika haya masiku, huwa napenda kuzungumza kuhusu sifa ambazo waombolezaji wa Aba Abdillah wanapaswa kuwa nazo. Siku zote mimi hutaja sifa hasi ambazo hapaswi kuwa nazo muombolezaji wa Aba Abdillah, na vile vile hutaja sifa chanya ambazo anapaswa kuwa navyo muombolezaji wa Aba Abdillah. Lakini leo nimehiari kuzungumza kuhusu sifa moja tu, nayo ni sifa hasi, sifa ambayo haipaswi kwa yeyote anayejiita muombolezaji wa Aba Abdillah kumiliki sifa hii mbaya. Uzito wa sifa hii imenifanya kwamba nisiweze kuzungumza kuhusu sifa zilizobaki. Sifa hii mbaya ni ipi? Ni sifa ambayo imekuwa ni donda ndugu katika jamii zetu.
Ni sifa ambayo hakuna jamii ambayo ugonjwa huu haupo. Sifa ipi hii? Sifa ambayo ipo kwa wanaume na ipo katika nani? Akina mama. Ni sifa ambayo haichagui, lakini ni sifa mbaya mno. Sifa ipi hii? Ni sifa ya kusengenya. Kwa hivyo mada yangu leo itakuwa ni kuhusu sifa hii hasi ya kusengenya. Kwanza kabisa tunajiuliza kusengenya ni nini? Pili, chanzo cha kusengenya ni kipi? Tatu, kwa nini watu wasengenywe? Nne, tutaangalia athari mbaya sana ya kusengenya, na mwisho tutamaliza kwa kuangalia tofauti iliyopo katika kusengenya na kutuhumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat aya 12, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anasema wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu anasema wala msifanye ujasusi, wala msichunguze tabia za watu, wala msisengenyane. Anauliza, je, yupo ambaye yupo tayari kula nyama ya ndugu yake ila hali ni maiti? Jawabu ni kwamba la hasha, bila shaka mnalichukia jambo hili. Hakuna hata mtu mmoja ambaye yupo tayari kufanya jambo hili. Hivyo basi mcheni Mwenyezi Mungu, kwani yeye ni mwingi wa kupokea toba na yeye ni mwingi wa rehema. Bwana Mtume naye anasemaje kunako swala la kusengenya? Akizungumza na swahiba wake Abu Dhar, anamwambia ya Abu Dhar, iyyaka walghiba fa innal ghibata ashaddu minaz zina. Ewe Abu Dhar, epuka kusengenya, jiweke mbali na kusengenya, kwani dhambi ya kusengenya ni nzito kuliko hata dhambi ya kuzini. Abu Dhar anashangaa, anamuuliza Bwana Mtume, nani kwa nini iwe hivi? Anamwambia Bwana Mtume kwamba mja wa Mwenyezi Mungu anapozini humrejea Mola wake na kuomba maghfira. Kama aya ilivyoashiria, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba na ni mwingi wa rehema. Basi Mwenyezi Mungu humsamehe mja wake aliyefanyaje? Aliyezini. Wa ama yule aliyesengenya, Bwana Mtume anasema kamwe hawezi akasamehewa hadi yule aliyesengenywa atoe nini? Msamaha. Hapa ndipo kazi ipo. Linakuja swali, basi kusengenya ni nini? Kusengenya ni kule kufichua maovu ya mtu. Katika kitabu cha Biharul Anwar jildi ya 75 ukurasa 245, Imam Kadhim alayhi salam anatoa taarifa kamili ya kusengenya. Anasemaje? Man dhakara rajulan fi khalfihi bima huwa fi bima arifahu nnas lam yaktabuhu, yani mwenye kumsema mtu kwa kile ambacho ni ukweli, kwa kile ambacho watu wanakitambua, basi mtu huyu hajasengenya. Anaendelea kwa kusema waman dhakarahu fi halfihi bima huwa fihi bima lam yaarifahu nnas iktabahu, na mwenye kumtaja mtu kwa kile ambacho ni ukweli lakini watu hawakitambui, basi huyu amekuwa amefanyaje? Amemsengenya mja. Kwa hivyo hii ndiyo taarifa kamili ya nini? Ya kusengenya. Swali linalofuata ni kwamba chanzo cha kusengenya ni nini? Katika kujibu, Amir al-Mu'minin anasema chanzo kikuu cha kusengenya ni mtu kutaka kuficha aibu alionayo. Hivyo basi, siku zote ukiona mtu anasengenya, tambua fika mtu huyu ana aibu ambayo anataka aifiche. Kwa hivyo anafanyaje? Anaongea maovu ya watu, anaongea aibu za watu Kisa na mkasa ili afiche aibu alionayo yeye. Swali la pili linakuja, na je, aibu hii chanzo yake ni nini? Riwaya inatuambia kwamba chanzo cha aibu ni husda. Mtu anaposengenya huwa ana roho ya korosho, roho mbaya, ana husda. Tunajiuliza, inawezekana mtu akapatikana dunia hii asiyekuwa na husda? Husda ni uwivu. Je, kuna mtu duniani asiyekuwa na uwivu? Katika riwaya tunaambiwa kwamba almu'min yaghbit wala yakhsid, kwamba muumini anaghibtwa lakini kamwe hana husda. Ghibtwa ni nini? Ghibtwa ni kule kutamani mazuri au mema ambayo mtu mwingine anayo. Kwa mfano, mtu amejaliwa mali, unamwambia Mwenyezi Mungu, umemjalia huyu mali, nami pia naomba unipe mali. Mtoto wa jirani amepewa akili, unamwambia Mwenyezi Mungu, umempa huyu akili na wangu pia mpe nini akili. Fulani ana kipaji, Mwenyezi Mungu nami pia naomba kipaji kama hicho. Hii ndio inaitwa ghibtwa au kutamani mazuri ambayo mja wa Mwenyezi Mungu anayo. Husda nayo ni nini? Ipo wazi, ni uwivu. Hapa mtu anasemaje? Mwenyezi Mungu, huyu umempa mali. La, hakupaswa kuwa na mali, mimi tu ndio napaswa niwe na hii mali. Mwana wa jirani umempa akili, kwa nini? Hakupaswa awe na akili, mtoto wangu tu ndiye anapaswa awe na akili. Hii ndio uwivu. Umempa mali? La, mimi ndiye nilistahiki nipewe hii mali. Hii ndio nini? Uwivu. Kwa hivyo siku zote mtu anaposengenya, chanzo ni nini? Anaficha aibu. Kwa nini anaficha aibu? Kwa sababu akona husda. Je, muumini ana husda? La, sio sifa ya muumini. Kwa hivyo hii ndiyo taarifu kamili ya kusengenya. Katika marhala ya pili tunaingia katika makundi ya wasengenyaji. Yaani tuangalie hawa wasengenyaji wanagawika katika makundi mangapi. Kundi la kwanza tunasema hawa ni wasengenyaji ambao wapo katika marhala ya mukaddame, ndio kwanza wanaanza. Katika lugha za kimtaa tunasema kwamba hawa ndio kwanza wameingia kwenye game. Game ni nini hapa? Kusengenya. Kundi hili husengenya vipi? Riwaya inasema aghalabu hutumia ishara, ima mdomo au macho. Watu wawili wameketi, anapita mtu wa tatu, mmoja anamwashiria kwa mdomo, mwangalie huyu bwana anaringa sana. Riwaya inasema kwamba wanatumia ishara ya macho. Mtu anapita anamkonyeza mwenzake, mwangalie huyo bwana ana nini, anaringa. Ishara ya tatu ni kutumia vidole. Watu wanatembea, kuna mtu anakuja kwa nyuma anamwashiria, angalia huyo bwana ana nini, ana hili na lile. Kundi hili ni rahisi kulitokomeza, na nina imani kama wapo hapa hivi, baada ya hotuba hii watawacha tabia hii au sifa hii hasi. Tunakuja katika kundi la pili. Sasa hawa ni wasengenyaji tahasusan. Kihauzahauza tunasema kwamba rishta yao ni ipi? Kusengenya. La haula. Kundi hili ni hatari mno. Wanafanyaje? Wanapokuwa wamekusanyika, wanapokuona hata umbali wa kilomita 1, wanaanza kukuchambua, wanaanza kukuvua nguo. Kila aibu wanalitaja, kila dosari na kasoro wanalitaja. Yaani unapofika kuwapita walishakuvua nguo kitambo sana. Kundi hili ni hatari. Pamoja na hayo, naamini watakaposikia athari ya kusengenya wataacha tabia hii mbaya. Tunaenda katika kundi la tatu. Sasa hawa ni magwiji, hawa ni wataalamu wa kusengenya balaa. Hawa ni wale ambao hata hutamani kukutana nao. Kisa na mkasa, unapokutana nao hakuna lolote utakaloliongea isipokuwa ni kumjadili mtu, ni kumsengenya mtu. Bwana Mtume anapowasifu wageni anasemaje? Mgeni anapokuja kwako, ujio ule ni wa baraka.
Anapokuja kwako ni kwamba anakuja atakufungulia milango ya heri na milango ya riziki. Anapoondoka inakuwaje? Anaondoka na magunia madhambi zako. Hii ndiyo athari nzuri ya mgeni. Lakini katika kundi hili la wasengenyaji, hili ni kundi ambalo hata utaki waje wawe wageni wako. Kwa nini? Badala ya kutoka kwako na magunia madhambi, kwanza ndio amekuletea mkokoteni wa madhambi kwako. Kundi hili ni hatari mno, lakini na imani kwamba baada ya kusikia athari mbaya ya kusengenya, ima watapunguza makali au inshallah watawacha sifa hii mbaya. Kabla sijaenda katika nukta ya kuzungumzia athari mbaya ya kusengenya, nitazungumza nukta moja, kisha nukta hii nitaiambatanisha na athari, kisha tutapata natija. Nukta yenyewe ni ipi? Salatu layl. Tumehusiwa sana kwenye riwaya, tumehimizwa mno tuswali salatu layl. Nami nina imani ya 100 kwa 100, nina fikra ya kwamba kwa wote ambao wamekusanyika hapa hivi kwa nembo ya kwamba ni waombolezaji wa Aba Abdillah, hakuna ambaye anadiriki kulala bila kuswali swala hii ya usiku. Kama fikra yangu ni sahihi, kama imani yangu panapo hili ni sahihi, na waomba mswalie Mtume kwa sauti ya juu. Kwa nini nasisitiza jambo hili haswa kwa upande wa pili wa kina mama? Kwa nini nina imani ya 100 kwa 100 kwamba wanaswali hawapitwi? Ni kwa sababu Bi Maryam alayha salam, mamake Nabii Isa alayhi salam, katika ulimwengu wa barzakh anaulizwa, je, ni kipi ambacho leo hii unatamani ufufuliwe urudi duniani ukaifanye? Sikizeni kwa makini jawabu yake. Bila shaka Bi Maryam ni kigezo kwetu sisi wote, kwa akina baba na kwa akina mama. Lakini katika marhala ya kwanza ni kigezo kikuu kwa akina mama. Ndio maana nasisitiza jambo hili. Bi Maryam anasema natamani leo hii nirudishwe ulimwenguni ili nikaswali salatu layl. Subhanallah. Sasa ni vipi Bi Maryam awe ni kigezo chako katika marhala ya kwanza, kisha ukadiriki kulala jirani wa Bibi Fatima Maasuma alayha salam ukakosa kuswali swala hii? Siamini kwamba linawezekana. Sasa hii ni nukta, twende katika athari ya kusengenya. Athari ya kusengenya inapatikana wapi? Inapatikana katika ulimwengu wa pili. Yaani unapofumba macho na kuondoka dunia hii, unaingia katika ulimwengu ambao hauna taarufu hata kidogo. Unapoingia ulimwengu huu wa pili, hakuna kwamba wewe ni doktor, la. Hakuna kwamba wewe ulikuwa mke wa shehe, la. Hapa hivi kila mtu anapewa anachostahiki. Riwaya inasema katika siku ya malipo anakuja mtu mmoja anapewa kitabu chake. Mtu huyu alipokuwa duniani alikuwa ni mtu mwema, mswalihina, swala alikuwa hakosi, amehiji, ameenda mara kibao mji wa Karbin wa Bala kufanya ziara, amelisha masikini, amewalea mayatima. Lakini katika siku ya malipo anapopewa kitabu chake anakiangalia, anaona kwamba kuna 0 bin 0, hamna chochote. Anafungua ukurasa wa kwanza, hamna chochote. Ukurasa wa pili, wa tatu, hamna chochote. Anamwambia malaika, bila shaka utakuwa umekosea, hiki sio kitabu changu. Kwa kawaida tunapokwenda katika umuri za rifa hii tunaambiwa taja kodi yako. Unapotaja kodi ili ufanyiwe amali, yule bwana anakwambia, bwana, kwa bahati mbaya faili lako limefungwa. Unamwambia la. Anakwambia hebu taja kodi yako mara ya pili. Unataja kodi mara ya pili, anabonyeza, anakwambia ndio, uko sawa, uko sawa na faili lako lipo barabara, huna kasoro. Lakini katika ulimwengu wa pili, huyu bwana ambaye anamwambia malaika umekosea kunipa kitabu, hawezi akamwambia kwamba hebu jaribu kuingiza kodi mara ya pili. Mambo ya kodi hamna kule. Ulimwengu huu wa pili hauna taarifa, mambo ya kodi ni hapa duniani. Huyu ni mtu wa kwanza.
Anakuja mtu wa pili, anapewa kitabu chake. Mtu huyu hapa duniani alikuwa ni mtu wa kawaida, ameamrishwa aswali, ameswali swala zake tano. Inapofika mwezi mtukufu wa kufunga anafunga. Ameamrishwa ahiji, hana hela, hakuhiji. Ameamrishwa awalee mayatima, hakuwa na hela, hakuwalea. Lisha masikini, hana hela, hakuwalisha. Anapewa kitabu, anaangalia kwamba imejaa amali chungu nzima. Ukurasa wa kwanza umejaa, anaambiwa kwamba umeenda haji. Anaangalia, anaona kwamba kuna umra, kuna ziara ya 40 karibu zaidi ya 50, kuna kuwalisha masikini, kuna kuwalea mayatima. Anamwambia yule malaika, bila shaka utakuwa umekosea, hiki sio kitabu changu. Sasa kadhia ni nini hapa hivi? Sikizeni athari mbaya ya kusengenya. Malaika anarudi kwa yule bwana wa kwanza aliyekuwa mtu mwema, anamwambia ndiyo, wewe umehiji, umeenda umra, umelisha masikini, umelea mayatima, sawa, lakini tatizo lako wewe ulikuwa ni hodari wa kusengenya watu. Hivyo basi thawabu za zile amali zote ulizokuwa umezichumia tulikuwa tunakupokonya na tunawapa wale ambao ulikuwa unawasengenya. La haula, ni hasara ipi zaidi ya hii? Kumbuka nukta ya swalatu leil. Swalatu leil sio mchezo. Uache usingizi, uache joto la blanketi, upigane na shetani, uamke uende ukachukue udhu kwa minajili ya kumnong'oneza muumba wako. Kisha mchana unamsengenya mtu, thawabu ya ile amali yako yote, zahma yako yote anapewa yule uliyemsengenya. Ni hasara iliyoje hii! Tunarudi kwa yule bwana wa pili, mtu wa kawaida, alikuwa haswali swalatu leil, lakini ameandikiwa kwamba miaka yote yako umekuwa ukiswali nini? Swalatu leil. Hajahiji, hajakwenda umra, lakini ameandikiwa. Anaambiwa ni kweli, tunajua zaidi yako, wewe ulikuwa sio mtu wa kuswali swalatu leil, hujahiji, hujakwenda umra, lakini hizi ni thawabu ambazo waliokwenda hija, waliokuwa wakilea mayatima waliyachuma, lakini kwa kuwa walikuwa wakikusengenya tumewapokonya na kukupa wewe. Kwa hivyo huyu anapata bahati. Hii ndio athari mbaya ya kufanyaje, ya kusengenya. Ibrahim Athari anasimulia kwamba kulikuwa na mzee. Huyu mzee alipata habari kwamba kuna vijana sehemu fulani huwa wanamsengenya. Kwa hivyo alipopata habari siku ya kwanza kwamba wale vijana wamemsengenya, akachukua zawadi akawapelekea halwa. Wale vijana maskini ya Mungu wakachukulia tu poa, wamepokea halwa na wakamsengenya. Siku ya pili akawapelekea nini? Asali. Kwamba wamemsengenya siku ya pili, lakini anawapa asali. Wale vijana vile vile hawakutanabahi. Siku ya tatu akafanyaje? Wakamsengenya. Yule mzee akachukua tende na kuwapelekea. Wale vijana wakajiuliza, hivi sisi tuna shida ipi? Kwa nini tunamsengenya huyu mzee, lakini kila kukicha kwanza ndiye anatupa zawadi? Wakaamua siku ya nne hawatomsengenya. Siku ya nne mzee hakuleta zawadi, hapakuwa na halwa wala tende. Wakamfuata kumuuliza, e bwana, siku ya kwanza tumekusengenya tumepata halwa, siku ya pili tumekusengenya tende, siku ya tatu tumekusengenya umeleta asali, siku ya nne tumeamua tusikuseme vibaya, umekaa zako kimya. Kwa nini? Sikizeni majibu. Yule mzee akamwambia, bwana, mliponisengenya siku ya kwanza niliandikiwa thawabu ya amali zenu, hivyo basi nikachukua halwa nikawaletea kama shukrani kwamba endeleeni kunisengenya na mimi niendelee kupata nini? Thawabu za amali zenu. Siku ya pili mliponisengenya nikachukua tende nikawaletea. Siku ya tatu nikawapa zawadi ya nini? Asali. Kwa hivyo nilikuwa nawapa shukrani, mmenipa thawabu za bure. Hii ndiyo athari mbaya ya kusengenya. Nikimalizia nitataja tofauti ya kusengenya na kutuhumu. Kutuhumu nako ni nini? Ipo wazi. Kama kusengenya ni kusema ya ukweli ya mtu, Basi kutuhumu ni kusema uongo juu ya mtu. Umemwona mtu fulani, roho yako chafu, unamwonea uwivu, husda unayo, unamsingizia mambo ambayo hana. Hii ndio inaitwa tuhuma. Athari yake nayo ni ipi? Kabla ya mapinduzi ya Iran, kulikuwa na kijana katika zama za ujana wake alimtuhumu binti fulani wa hiyo eneo waliokuwa akiishi. Alisema kwamba binti fulani sio bikra, binti fulani ni kiruka njia. Akawa ameeneza sifa hii chafu. Kumbuka, kama binti katika jamii inapotangazwa kwamba wewe sio bikra, inakuwa ni aibu, huna pa kuweka uso. Yule binti alipopata hizi habari akawa amesononeshwa mno, akaapa kwa kusema, kamwe sitomsamehe huyu kijana. Miaka ikaenda, Irani ikapata mapinduzi, ikaja vita baina ya Irani na Iraki. Yule kijana sio kijana tena, zama za ujana zimeshapita, amekuwa ni mtu barobaro, akashiriki katika nini? Vita. Kwa bahati mbaya akafa kishahidi. Huyu ni shahidi. Siku ambayo anaenda kuzikwa, yule binti aliyetuhumiwa katika ujana wake, nao pia ashakuwa ni mama, akaona katika ndoto kwamba huyu ni shahidi, lakini amesimamishwa katika mlango wa pepo kwamba hakuna kuingia. Kumbuka tunaongea kuhusu shahidi. Mwenyezi Mungu anamsifu vipi shahidi? Katika Suratu Ali Imran aya 169 anasemaje? Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Huyu ni shahidi, amezuiwa kuingia peponi. Kisa na mkasa, anaambiwa ni lazima yule binti uliyemtuhumu kwamba sio bikra akusamehe ile tuhuma, ndio tutakuingiza wapi? Peponi. Swali langu kwenu, kama huyu ni shahidi anayesifika hivi, anazuiwa kwa sababu ya tuhuma, kwa nini sisi ambao tunajiita waombolezaji wa Aba Abdillah bado tunaendelea kutuhumu watu? Kwa nini bado tunaendelea kusengenya watu? Ni kwa nini tunajichosha, tunajipa zahma ya kufanya mema? Mfano mzuri, leo hii mmetoka majumbani, mmekuja kuhuisha majalis. Ni aibu utoke hapa kisha ukamsengenya mtu. Thawabu yote ya hichi kikao anapewa huyo uliyemsengenya. Je, kuna hasara zaidi ya ipi? Bila shaka hakuna hasara zaidi ya hii. Hivyo basi, nikitamatisha, ni matarajio yangu kwamba nikianza mie binafsi na nyie wapenzi na waombolezaji wa Aba Abdillah, iwapo watu hawa wapo humu, basi kwa uzito wa kikao hichi waweze kuacha sifa hii hasi. Natoa shukurani nikisema wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.